Heri uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda niseme nini, siwezi kueleza. Baba nina kushukuru. Heri uliyoyatenda kwangu ni mengi, heri uliyoyatenda kwangu ni mengi, Baba, shuhuda zako hazielezeki.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete leo imempokea mtoto ambaye alikuwa na changamoto ya matatizo ya moyo, na mtoto huyu alitakiwa atibiwe, lakini akawa ana shida ya kifedha na hakuweza kulipia vipimo, lakini upasuaji wake ulihitaji hela nyingi kwa sababu ana matatizo ambayo yanagharimu zaidi ya milioni 8 za Kitanzania, na familia haikuwa na uwezo. Mtoto huyo alijitoa kwenye mitandao na akaonekana na Mheshimiwa Rais akamwona, na JKCI kupitia Mheshimiwa Rais ikamwona yule mtoto kwamba ana tatizo hili kubwa na hana uwezo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kujitoa kwake kurudisha tumaini kwa familia na kwa mtoto mwenyewe kwamba matibabu yake kuanzia vipimo na mpaka atakapofanyiwa operation atalipiwa na Mheshimiwa Rais. Ni jambo la kubwa sana Mheshimiwa Rais alilolifanya la kurudisha matumaini kwa watoto, na Mheshimiwa Rais amekuwa anayafanya hayo. Tumekuwa na watoto wengi sana wenye matatizo kama haya, lakini Mheshimiwa Rais amekuwa anawalipia. Kwa hiyo tumempokea mtoto huyu, ataanza vipimo na Dr. Kubhoja ambaye ni mkuu wa idara hapa atampokea, watamwanzishia vipimo moja kwa moja. Na mimi nimemuona kwa sababu mtoto huyu the way alivyo, mimi kama mkurugenzi mtendaji vile vile nimemwambia mama yake nitamsaidia vile vile, kwa sababu ni atakapopona, atakapoendelea vizuri na atakapohitaji kwenda kwenye kusoma nitamlipia ada kutumia mshahara wangu. Kwa hiyo hii ni kumsaidia. Mrisho Mpoto ameungana na sisi na leo atakuwa na zawadi maalum ya kuwapa watoto, na karibu na naomba tukupe kwanza kwa leo huwa alikuwa wapi la kumshukuru Mrisho Mpoto kwanza kwa kujitoa kwako kwa JKCI. Naomba nikupe hili kwa kujitoa kwako kuwa balozi, na tungewaomba wasanii wengine nao wajitokeze wawe balozi wa JKCI katika kufikisha habari. Tunawashukuru sana waandishi wa habari, Mungu atawalipa sana. Mmekuwa mabalozi wa JKCI kufikisha ujumbe sehemu mbalimbali. Kuna ujumbe tunasema sasa hivi, jua namba zako, jua presha yako, jua mapigo yako ya moyo, jua oksijeni yako, jua mafuta yako kwenye damu, jua sukari, jua uzito wako.
Magonjwa ya moyo kwa watoto, kwanza uelewa wa watu umeongezeka sana. Sayansi na teknolojia imekwenda mbali sana. Siku hizi karibu kila mtu ana simu ambayo anaweza kuingia akaangalia WhatsApp na nini dunia inavyoenda. Anaweza akasoma akaelewa mambo mengi sana. Kwa namna hiyo, kwa zamani mtu alikuwa anazaliwa anaona tu ni mafua na kwa muda mrefu anaenda kwenye kimeo na kunywa dawa za kienyeji. Sasa hivi watu wameanza kuondokana na hiyo. Watu wanachangamkia chanjo. Kwa hiyo mwanangu sijapata chanjo, ndio sasa hivi kilio cha sasa hivi. Mwanangu anakuwa muda mrefu, naomba nipime kipimo cha moyo nione kama ana tatizo la moyo. Sio kama zamani ilivyokuwa. Kwa hiyo kwa namna hiyo na vipimo vipo, ndio maana anaweza kugundua magonjwa ya moyo kwa watoto kwa muda. Kwa siku tunaona wagonjwa karibu 50 kwa siku Jakaya Kikwete Cardiac Institute, watoto wenye matatizo ya moyo. Na hao huwezi kukosa wagonjwa karibu 20 ambao wanahitaji operation. Na kwa siku operation inaweza kufanyika angalau moja, mbili mpaka tatu. Kwa hiyo utaona kwamba namba ya wagonjwa tunaona ni wengi kuliko namba ya operation inazotakiwa kufanyika kwa siku hapa Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Na kwa namna hiyo wagonjwa unapomuona kila mtoto
ndio mwanadamu, moyo ndio mtu, moyo ndio maisha. Mioyo yetu inapiga kwa sauti, mingine inapiga kimya kimya. Lakini mapigo haya ya moyo yanatueleza nini? Yanatueleza jambo kubwa sana kupitia kipenzi chetu Selina. Selina amekuja duniani akiamini amekuja dunia salama yenye watu wenye utu.
Ndio maana akakubali. Kama angekataa kuja Selina, angejua kama kuna shida kama hizi, labda angekataa kuja, lakini amekubali kuja na shida hizi akiamini pia kuna watu wenye moyo wa kusaidia. Tunachangiana sana maharusi, tunajitamba sana kwenye mitandao kwamba mimi bila kiasi fulani siwezi kufanya hivi, mimi mapumziko yangu nakwenda kufanya nchi fulani. Lakini Selina leo kama sio taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, lakini kama sio daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameamua kurudisha tabasamu kwa Watanzania, labda ndoto za Selina zingeweza kupotea. Lakini waandishi wa habari, nyinyi mmetumia kalamu zenu, mmetumia sauti zenu, mmetumia maiki zenu, taarifa zikaenda zikamfikia Mheshimiwa Rais. Rais akatoa maelekezo kwa Mheshimiwa Waziri, waziri akatoa maelekezo kwa hospitali na mkurugenzi akajitolea. Mnaweza mkaangalia kwamba mkurugenzi amekubali kutoa mshahara wake kwa ajili ya kumsaidia Selina. Rais ametoa fedha zake kwa ajili ya kuhakikisha Selina anarudi katika furaha yake. Hii inatupa ujumbe mkubwa kwamba tunahitaji utu, tunahitaji kupendana sana katika nchi yetu. Kile kidogo tulichonacho msaidie mwingine mwenye mahitaji.
Kwanza nipende kumshukuru Mungu, lakini pia nipende kuwashukuru Watanzania, lakini pia nipende kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, nipende kumshukuru Mrisho Mpoto. Sijui hata nisemeje, lakini nasema asante sana kwa sababu yote haya yamefanyika ni wao ndo wameniwezesha, wala mimi nisinge. Nilikuja hapa hospitalini mwanangu akiwa na hali mbaya, amepumulia oksijeni muda, mtoto alikuwa na hali mbaya sana. Baadaye akafanya vipimo, Dr. Victor akamfanyia kipimo, na baada ya kumfanyia kipimo ikaonekana moyo una tundu, mrija unaosafirisha damu kuna nyama imeota inauzuia. Wakaniambia gharama za operesheni, lakini kulingana na maisha nilionayo na hali nilionayo sikuweza kabisa. Gharama za matibabu sina, chakula chenyewe na ungaunga, maisha ni magumu, lakini Mama Samia ameniona, Mrisho Mpoto pia ameniona, kaka huyo akakubali kutufanyia kipindi kulingana na hali ya mtoto. Namshukuru dada yangu amepambana sana, tumepanda teremka kwa ajili ya kupata matibabu ya mtoto.